Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania linatarajia kufanya ukaguzi wa kivuko cha MV-KAZI baada ya kivuko hicho kuondolewa katika matumizi ili kufanyiwa ukarabati. Kivuko hicho cha MV-KAZI kilichokuwa kinafanya shughuli zake Magogoni Kigamboni jijini Dar es Salaam tayari kimeingizwa kwenye maji ili kuruhusu uchunguzi wa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania kujiridhisha endapo kikosalama kwa usafiri. Mhandisi Lukombe King'ombe ambaye ni meneja vivuko kanda ya Mashariki ametoa ufafanuzi ni lini kivuko hicho cha MV-KAZI kinatarajiwa kuendelea na jukumu lake.
Leo siku ya Jumatatu tupo katika zoezi la kuteremsha kivuko chetu MV-KAZI kwenye maji ili kiende sasa kikaanze kazi. Ni utaratibu wa kukiteremsha kwa kutumia airbags, na kivuko kitakapokuwa ndani ya maji tutawasha mitambo yetu kwa maana ya engine na propulsion system zake. Tutafanya testing na tutawaalika watu wa TASAC kwa ajili ya ukaguzi wa mwisho tarehe 28. Watakuja kukagua chombo kikiwa kwenye maji, injini zote zikiwa zikifanya kazi na chombo kikiwa kinatembea kwenye maji. Na baada ya zoezi hili la kushusha na ukaguzi kufanyika na majaribio ya mitambo yote kikiwa kwenye maji, kivuko hichi kitapokelewa rasmi siku ya Alhamis tarehe 29 na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua iliyofikiwa leo ya kukiteremsha hichi kivuko kwenye maji salama.
Kivuko cha MV-KAZI kilisimama kutoa huduma zake kuanzia mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 2022 baada ya kufikia muda wake wa ukarabati. Kivuko cha MV-KAZI kina uwezo wa kubeba abiria 800 na magari 22 sawa na tani 170 kwa wakati mmoja. Hivi sasa eneo la Magogoni na Kigamboni limebaki na vivuko viwili vinavyotoa huduma, kikiwemo kivuko cha MV Magogoni na MV Kigamboni ambavyo kwa sasa vinasaidiana na vivuko viwili kutoka kampuni ya Azam Marine. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.